Niko tayari niitishe mkutano. Mkutano ndio unaoleta uongozi. Mkutano hauitishwi vichochoroni. Wale ni wana umoja, wanaitwa. Wakitaka niwaite na waita na waitia, wanaongea pale pale, bwana mimi muda wangu umeisha, watawasikiliza pale pale. Kwani wanachama wasikilizwi? Wewe unatakaje kuwachagulia viongozi wanachama? Yaani mimi sing'ang'anii kwa sababu hata mwaka jana niliwaita, si tuelewane vizuri. Mimi mwaka jana mwezi wa 4 nimewaita. Nimewaita viongozi wa kanda, nimewaita viongozi wa vituo. Nimekaa nao mwezi wa 4 kimya kimya pale. Na ushahidi upo. Nimekaa nao nikamwambia ndugu zangu, mwezi wa 9 ambao ndio uchaguzi wetu ufanyike. Yaani mwaka jana hiyo utaingiliana na uongozi wa serikali. Uchaguzi wa serikali. Sasa uchaguzi wa serikali hauingiliani na hivi ya kwetu vikundi vikundi. Tuanze wa kwetu mwezi huu wa 6 tuufanye, ili wa serikali unapokuja ukuta wa kwetu tufanye nini? Tumefanya. Walipinga. Wakasema hapana, wanachama hawataelewa wao ukiondoka. Nikamwambia mimi nijiuzuru, tuitishe uchaguzi mapema. Wakakataa kata kata. Walipokataa wakasema basi tufanye hivi mwenyekiti, kwa sababu umeng'ang'ania sana. Ukiisha uchaguzi wa serikali unaofuata ndio wa kwetu. Haya, uchaguzi wa serikali si mliuona umefanyika, vurugu zikawepo, nchi ikawa haijatulia. Kwamba mimi nang'ang'ania madaraka. Lakini sijawahi ona mtu amenitumia barua kwamba kwa nini hauitishi uchaguzi au kwa nini huitishi mkutano. Sijawahi ona mtu amenitumia barua kwamba labda ananihitaji ni kiongozi wa serikali akaniuliza kwa nini bwana umoja wenu kwa 1 2 3. Wanawatumia wale kwa kikundi kachache kwa sababu wana maslahi kwenye umoja wetu. Wanataka kuingiza siasa kwenye umoja wetu. Umoja wa bodaboda hauingiziwi siasa kama makundi mengine walioyazoea. Yaani kwamba tu tunapewa maelekezo na chama fulani ndio tufanye, haiwezekani. Changamoto zetu zile hazihusiani na chama chochote. Lazima tuzitatue wenyewe. Kwa wanachong'ang'ania watu walio nyuma ya hawa watu, sio mimi eti kung'ang'ania madaraka, ila wanataka waweke viongozi wao ambao watawakone, yani watawaendesha. Yaani uchaguzi haufanyiki kihuni wa bodaboda. Mkutano utapanga uchaguzi. Kwa kama yeye anahitaji hata kuniita, hata kiniita kesho, kesho kutwa tujadiliane swala la umoja ambao limenyoka, niko tayari. Na kuhakikisha uchaguzi unafanyika na mimi naondokana na haya, niko tayari. Mimi natamani sana mimi kuondokana na hili, ila wanachama hawataki.
Kwa kauli moja, madereva na wamiliki wa bodaboda jiji la Mbeya wamempitisha aliyekuwa mwenyekiti wao Aliko Fwanda aendelee kuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 3, wakieleza kuwa ndiye kiongozi anayefaa kuwaongoza. Pamoja na muda wake wa kuongoza kikatiba kufikia mwisho, madereva na wamiliki wa bodaboda jiji la Mbeya wamekubaliana kubadilisha kifungu cha katiba kinachomzuia kuendelea kuwa mwenyekiti kwa kipindi kingine na kumtaka aendelee kuongoza tena kwa kipindi cha miaka mingine 3. Mimi ni Anthony Komba na hii ni Kusaga TV na hii ni taarifa kutoka mkoani Mbeya.
Rungwe. Hao bodaboda unaona mbele yako ndio walioitengeneza katiba na ndio wenye mamlaka ya kuivunja katiba na kuiboresha. Bodaboda unaoona mbele yako hawa ambao ndio walimchagua Aliko, wanaona Aliko ndio anatoshea na ndio anasikiza shida zao. Wameumizwa, wamenyanyaswa vya kutosha. Nataka kuzungumza kwamba hivi Aliko Oswald Fwanda ndio mtu pekee anaweza kusikiza wanachama, iwe mahali popote, sehemu yoyote, wanaona yeye ndio anayefaa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba sisi hapa kwa hiyo tusikize kwa makini. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Tulia, tunataka kuona furaha ya watu bodaboda jiji la Mbeya ni kutaka kuona Oswald Aliko Fwanda anaendelea kuiongoza. Hoja yangu mimi ni kwamba hivi, yaani ukitaka kusuza mioyo ya bodaboda Mbeya hapa, katiba tunaiboresha na tunarekebisha sisi, tunamtaka Aliko aendelee kuwa.
Tusikilizane wazee. Yaani sisi kwa ujumla mwenyekiti tunaye na makamu katibu tunaye. Kama ni uchaguzi tutachagua makatibu na wengine huko, ila swala la mwenyekiti kutoka ila haiwezekani. Kwa namna nyingine iko hivi, ambaye hamtaki Aliko awe mjini mwenyewe.
Mkubwa, kwa heshima yako. Yaani hapa mkubwa ni wewe tu unachelewesha muda. Yaani hapa chenye Utakiwa useme vijana, je, nendeni mkutano utaoitwa ni kuchagua makatibu, kushuka chini. Hapo utatusamehe. Kiukweli utatusamehe. Na mimi chama mama.
Jamani, mimi naomba niongee kitu kimoja. Na hivi kuhusu swala la Aliko siongei tena, hilo limepita. Sawa? Cha kuongea ni kwamba mama, tunakushukuru. Tunashukuru sana, umetuelekeza vizuri, tumeelewa. Tunashukuru. Saluti kwako mama. Ila kuhusu swala la Aliko tuachie sisi, sisi ndio kila kitu. Kingine, Aliko ana akili nyingi sana, ametutetea sana hapa. Oya, Aliko kila kitu tunaongea hapa. Kwa hiyo kuhusu swala la Aliko, mama, kuhusu swala la Aliko, mimi naongea kama bodaboda. Kuhusu swala la Aliko, tuliteseka sana huko tulikotoka. Sasa hivi tuna enjoy. Umesikia? Sasa hivi tuna enjoy kupitia nani? Kupitia Aliko na benki lake. Kwa hiyo naomba mwache Aliko kama alivyo. Tunashukuru mama.
Bodaboda Mbeya Jiji leo unaazimia kwamba kifungu cha katiba cha 12.2 unaamua vinginevyo. Sawa, unaamua vinginevyo kwa ajili ya watu wawili, mwenyekiti na makamu. Sawa. Sasa baada ya kumaliza hilo, tuende hatua ya pili. Kwanza mikono ya watu wanaokubali na hilo azimio.
Nimefurahi sana sana kwa sababu watu wengi tumewapoteza hapa katikati, leo hapa hatuko nao, lakini sisi mpaka tuko hapa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, si ndio ndugu zangu? Si ndio? Mpaka ni wazima tumefika hapa, miguu yote iko vizuri, mikono tumegonga gia mpaka kufika hapa. Ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Aliko Oswald Fwanda, ndiye mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya, na nitarudi nitaongea baadaye, lakini kwa sasa hivi tunao walezi wetu. Unajua miaka yote ndugu zangu, niwe nawaambia niondoke leo au kesho, 100% walezi wetu sisi ni jeshi la polisi, na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hivyo. Yaani tukiacha zile chuki ambazo tunakutana nao wakiwa kwenye majukumu yao, kwamba wakisimamia sheria wewe unaumia, lakini ndio walezi wetu. Huyo huyo askari ambaye wewe leo akikusimamia kisawasawa una mind, lakini huyo huyo kesho utamuomba akusaidie kwenye kosa lako akusamehe. Huyo huyo. Na akikusamehe utamshukuru. Ila akikukazia wabaya sana wale. Kwa hiyo msaada bwana sio lazima. Kwa mtu anaweza amua kusaidie ama asikusaidie. Sasa usianze kulaumu eti kwa sababu hajakusaidia. Angalia, je, umekosea kweli? Si ndio wazee?
Ndugu zangu, mimi nina machache machache sana. Jambo la kwanza ni kuwapongeza kwa kuamua kujiajiri. Mnaendesha maisha yenu, watoto wanaenda shule, wanakula, wanavaa, lakini pia na kuwasaidia wazazi na wale wengine wanaotutegemea kwa sababu ya kazi hii mnayoifanya, kazi ambayo mmekaa mkatafakari mkaamua kujiajiri wenyewe. Naomba nitumie nafasi kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana. Lakini pili, kuendelea kudumisha amani katika wilaya yetu, katika jiji letu la Mbeya. Kwa muda mrefu ambao nimekuja hapa zaidi ya mwaka sasa, pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini bado jiji letu limeendelea kuwa na amani. Na mimi naamini kwa kazi yenu hii mnakutana na watu wengi, mnabeba watoto wa shule, mnabeba wazee, mnabeba vijana, mnabeba kina mama na kadhalika. Mmeendelea kudumisha na kuimarisha amani katika jiji letu la Mbeya. Lakini tatu, kwa asilimia kubwa mmeendelea kutii sheria bila shuruti. Nimemuona afande, mlikuwa mnazungumza naye kiurafiki kabisa, na kwa kweli nitumie nafasi pia kulipongeza jeshi la polisi kupitia OCD wangu pamoja na timu yake. Mmeendelea kuwa walezi wa vijana hawa. Tunafahamu sheria zipo, lakini nimekuwa karibu zaidi na wao, na haya yamedhihirishwa na speech yako pamoja na ya afande hapa. Na sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba biashara yenu hii mnayoifanya inastawi. Lakini kuna mambo nilitaka kuyakazia kidogo.
Jambo la kwanza, tuhakikishe kila mmoja wetu anapata leseni. Na afande amesema hapa tumetengeneza utaratibu ule mahususi, na mimi nikazie pale ulipoishia. Kama tuliweza kuzungumza na watu wa VETA kwamba vijana wetu hawa wapate mafunzo ya muda mfupi kwa shilingi 50,000, bado nawaahidi kama mkuu wenu wa wilaya, mkuu wa serikali, tuna uwezo wa kuzungumza nao tutoke pale tulipo sasa 50,000, ikiwezekana tushuke mpaka shilingi 40,000. Lakini pili, tuendelee kukata bima kila mmoja wetu kwa ajili ya usalama wa maisha yetu. Tatu, tuendelee kuzingatia na kufuata sheria za barabarani, ni pamoja na kuangalia taa zetu zinazotuongoza, ni pamoja na kuangalia zebra, yale maeneo ambayo sheria inawaruhusu watu wapite kwa miguu, tuwaruhusu watu wapite kwa miguu. Ni pamoja na kutobeba watu wengi kwenye chombo kimoja cha usafiri. Kwa kufanya hivyo, itatusaidia kuendelea kupunguza ajali katika jiji letu la Mbeya, lakini katika wilaya yetu ya Mbeya. Kwa kujitokeza kwa wingi, wakati naingia nimeona pikipiki nyingi sana, nimeona vijana wengi sana, nimefarijika sana. Nilikuwa na mashaka kidogo kwamba hivi tarehe 30 hii tutakutana na vijana wote maafisa usafirishaji wa jiji letu la Mbeya. Niwapongeze viongozi mlioandaa mkutano huu. Maana yake ni kwamba kama ndugu zetu hao wametoka kwenye maeneo mbalimbali katika jiji letu la Mbeya, wamekuja hapa, wamepewa taarifa. Nipo mbele yenu kwa niaba ya serikali, lakini pia tengeneze mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba hizi fedha za halmashauri zinatuondoa kwenye changamoto ya kwenda kukopa pikipiki ambazo zinatuingiza kwenye changamoto ya madeni ambayo hayana sababu. Kuna sababu gani ya kwenda kukopa pikipiki ya milioni 2.5 milioni ulipe milioni 5 ili hali hela ya halmashauri iko pale? Jambo hili linawezekana na nitalisimamia. Kwa mfano, kila baada ya miezi 6 tukitoa milioni 250, watu 100 wanapata pikipiki na wanarejesha bila riba. Kwa hiyo ni matumaini yangu kupitia mkutano huu jambo hilo tutaenda kulifanya haraka iwezekanavyo.